Kwa muda mrefu nyinyi mashahidi, ilikuwa kila nikija Mayomboni hakuna hata siku moja swala la ardhi halisemwi. Ilikuwa ni ndoto ambayo tulikuwa tunaona haina majibu.
Kwa hiyo leo nilikuja kurudisha taarifa mbili juu ya mashamba haya. La kwanza, mashamba haya yote matatu yenye ekari 15,738, Mheshimiwa Rais amekubali maombi yenu ya Mkinga, ameyafuta rasmi mashamba haya ya MOA. La pili, ameniomba nije niwaambie mambo yafuatayo. Kwa kuwa mlimuomba, wakati mwingi mmeandika hata kwenye risala wakati wa uchaguzi mliandika kwamba mnataka Mheshimiwa Rais afute ya mashamba kwa sababu ndani yake kulikuwa na vijiji 10. Kwa hiyo ameagiza na aliniagiza muda mrefu kwamba nikishafuta mashamba ya Mkinga, wizara yako ikafanye upimaji ili angalau vile vijiji 10 kila kimoja kipate ardhi ndani ya mashamba haya. Kazi ya upimaji imeshakamilika. Nimekuja leo kutoa majibu kwamba pamoja na ufutaji, lakini rais anasema vile vijiji 10 vilivyokuwa na maeneo ndani ya mashamba haya viachiwe vile vijiji kwa mipaka ile ile waliokuwa wanatumia haya mashamba. Vijiji 10 vilivyokuwa na mashamba maeneo katika mashamba matatu yaliyofutwa, Mheshimiwa Rais amesema vijiji 10 vile na kata 7 ambazo zilikuwa na maeneo ndani ya mashamba haya waachiwe na wasibugudhiwe, watumie kama walivyokuwa wanatumia zamani. Na yale maeneo ambayo yamepangwa kwa ajili ya uwekezaji, kwa sababu Mkinga mnahitaji uwekezaji ili vijana wenu wapate ajira. Yale maeneo ambayo tumeyapanga kwa ajili ya uwekezaji yabaki. Lile shamba la ekari 500 mwekezaji apewe, alitumie, apande miti yake ile ya mikatani, vijana wahangaike hapo wapate ajira, na kiwanda cha katani kija hapa.
Amefanya jambo kubwa, amefanya jambo la kihistoria katika maisha yetu sisi wa leo na vizazi vyetu, kwa kufuta hati za mashamba yale na kurejesha ardhi hii mikononi